Askofu wetu wa kanisa la Methodist, maaskofu wale wengine wote, ndugu viongozi wenzangu na watu wa Meru, niko na taarifa kwa sababu siku hii ya maombi na celebration ya miaka 60 ya shule hii iliyoanzishwa miaka 60 iliyopita, leo ni siku ya muhimu sana. Na wakati niliongea na viongozi wa hapa wakiongozwa na mbunge wenu, nilikubali ya kwamba nitakuja niungane na nyinyi ndio tuweze kusherehekea siku hii, na niko na taarifa ya kusoma. Bwairuri School Community, distinguished guests, ladies and gentlemen, 60 years ago, a community and a church made a quiet bet on the future, an act of faith in education, in discipline, and in the limitless potential of Kenyan child. They believed that a school in Maua could shape the destiny of generations. Today, we affirm that they were right. We celebrate lives transformed, families uplifted, communities strengthened, and a school that has helped shape a region and a nation, one disciplined young man at a time. We honor the founders, the Methodist Church in Kenya, working hand in hand with the Igembe community, began a journey. Let me repeat. Discipline does wonders, as your school motto reminds us. Talent is common, discipline is rare. Our country does not merely need educated people, it needs disciplined ones. A nation may build magnificent schools, but if it neglects character, it builds its future on quicksand. Knowledge may sharpen the mind, but only discipline governs its use. Talent without discipline is wasted. Freedom without discipline descends into disorder. So let me speak directly to the young men and women of Kenya, and specifically to the men of Bwairuri, and to every learner across our republic. Every investment we make in your future, the classrooms, laboratories, the teachers, and opportunities rests on one foundation: discipline. In recent weeks, our nation has watched with deep concern incidents of unrest in some of our schools, causing anxiety among parents, distress among teachers, and concern across the country. These events should make all of us reflect. They remind us that education is not only about passing examinations, but also about forming character, resolving differences peacefully, and understanding that every action carries consequences. Hear this truth and carry it for life. Every choice, young man, you make writes a chapter of your future. Some mistakes pass with the time. Others leave scars that last a lifetime. Before you act, ask yourself one question. Will this decision make my future greater or diminish it? To parents, I make a sincere appeal. A school can educate a child, but it cannot raise one. It cannot raise your child. Be present in your children's lives. Know their friends. Understand their struggles. Walk beside them every milestone and every season. Let us recover the wisdom of African parenting, where no child belongs to one household alone, but to the whole community, where every elder Was a guardian and every child a shared responsibility. That wisdom has never ceased to matter. Indeed, we need it now more than ever. Let us stand around our children so that none of them walks life's hardest journeys alone. Ladies and gentlemen, I speak as one and someone who believes profoundly in education's power to transform nations. It is the greatest equalizer. It asks neither where a child was born nor where their parents are. It asks only how far they are willing to go. That conviction explains our choices. We have treated education as the single greatest investment in Kenya's future. That is why the education receives the largest share of our national budget at almost 30%, rising from 526 billion in 2022 to 784 billion in the budget we have just passed this year. We have recruited and deployed a historic 100,000 teachers, with 24,000 more set to be recruited this year. We have also retooled nearly 400,000 teachers across primary, junior, and senior schools, as well as teacher training colleges, to deliver an effective competence-based education and training system. In the past 3 years, through the Ministry of Education and the National Government Constituency Development Fund, we have built more than 23,000 classrooms. We are building 1,600 modern science laboratories so that our learners are equipped with the knowledge and skills required in science, technology, engineering, and mathematics. We have transformed higher education financing through a student-centered funding model that directs support according to need and merit. It has stabilized institutions, especially our universities, that faced serious financial strain while placing the learner, not the institution, at the center. We have also honored our commitment on capitation. For two consecutive terms, schools received their allocation before they opened their gates, and learning never waited for funding. It shall remain so going forward. We have made these investments because every child, whether born in Maua, Mandera, Mombasa, or Migori, deserves a quality, future-ready education. Talent is distributed across Kenya. Opportunity must be too. No county is too distant. No community is too small. No child is too far away to matter. As I conclude, let me reiterate that 60 years ago, a handful of visionary men and women believed that a school in Maua could help build a nation. History has proved them right. The responsibility now passes to us. Let us be equally bold in preparing the next generation. Let us build schools that inspire excellence, families that nurture character, communities that protect our children, and a nation that never stops believing in ourselves, in our education, and in our progress. Congratulations to Burieri Boys Senior School on 60 remarkable years of excellence. May every young man who passes through these gates live not only with knowledge in his mind, but also character in his heart, purpose in his life, and a deep commitment to serve this great country that we all believe in. Asanteni sana.
Niliona nisome hiyo taarifa kwa sababu ni ya muhimu. Ni ya muhimu kwa vijana wa shule hii ya Burieri na ni muhimu kwa shule zote za taifa letu la Kenya. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Wakati mbunge wenu aliniambia ya kwamba hii ni shule amesomea na akatia mkazo ya kwamba nifike hapa, na nikiwa na waheshimu wananchi wa sehemu hii na kanisa letu la Methodist ambayo ni sponsor wa hii shule, nikasema nitafika hapa ili tutimize yale yaliyopangwa na waliotutangulia miaka 60 iliyopita. Wakaamua kujenga shule hii, na vile nimesema kwa taarifa niliyosoma hapa, vile waliweka pesa zao wakaanzisha shule hii. Sasa na sisi tuko na jukumu ya kuchukua shule hii tuipeleke hapo mbele na zaidi. Na ndio sababu nimesema katika taarifa yangu ya kwamba wakati nilisimama mbele yenu kama wananchi wa taifa letu la Kenya na nikawaomba nafasi ya uongozi katika taifa letu, tulikuwa na changamoto kubwa sana katika mambo ya elimu. Tulikuwa na changamoto mara nne. Hatukukuwa na walimu wa kutosha, hatukukuwa na madarasa ya kutosha, hatukukuwa na pesa ya kutosha, na vile vile tulikuwa hatuna policy ya kufanya guidance. Ile CBC ilikuwa inasumbua wazazi sana na walimu vile vile na wanafunzi. Haya changamoto nne tulikuwa nayo katika sekta ya elimu, zote nne tumeyatatua. Kwanza, mambo ya CBC tuliketi chini na stakeholders wote na tukaisahihisha ikawa ni competence based education and training. Ile matatizo ilikuwa pale tumeyatatua, sasa inaeleweka wazi vile mambo ya elimu ya watoto wetu itaendelea tukisonga mbele. Jambo la pili nikasema tutaajiri waalimu. Leo tumeajiri waalimu 100,000 kufikia leo. Katika budget hii ambayo tumepitisha, tutaajiri waalimu wengine 24,000 kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya tena atawachwa nyuma wakati tunasomesha watoto wetu. Kila mtoto awe katika shule iliyo mbali ama karibu, iliyo katika miji ama vijiji, watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Vile nimesema, tukiungana na wabunge wetu kupitia National Government Constituency Development Fund, tumeshughulika na marafiki wetu wa World Bank na wengine, tumejenga madarasa 23,000 katika taifa letu, lakini pia tutaongezea madarasa mengine tukisonga mbele, na tunaanza leo pia hata na za hapa Burieri. Na tumetengeneza funding model mpya ambayo inasawazisha watoto wetu wote. Watoto kutoka jamii maskini ama tajiri watapata nafasi sawa katika TVET zetu na katika universities zetu. Tuhakikishe no child is left behind. Kwa hivyo ile kazi mlinipatia ya kurekebisha na kusawazisha watoto wetu wote kupitia kwa elimu, hiyo kazi mimi niko tayari kufanya mtihani yake mwaka ujao, because every commitment I made we have discharged ourselves. Ni kweli ama si kweli? Katika bajeti yetu ya mwaka huu tumeongeza pesa ya elimu, na hatujaongeza pesa kiholela, tumeongeza pesa makusudi. We have an intention. It is deliberate that we have added more resources to education. Many people don't understand the The place of education in any nation or society. I want to challenge those who are asking us questions. Go to countries that there is no proper education and you will see the misery and the difference. Elimu ndio inaleta usawa katika taifa letu la Kenya, ndio inafanya mtoto wa maskini awe sawa na mtoto wa tajiri, ndio inatupatia nafasi ya kila mtoto aweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Elimu ndio inawezesha kijana kama mimi niliyozaliwa mahali ambapo hapajulikani, mtu ambaye aliuza kuku barabarani akawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Elimu ndio inafanya kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa na mwenzake, na ndio sababu hiyo hatuweki pesa nyingi kwa elimu kwa kudhania ama kwa kukosa mahali ya kuweka pesa. It is intentional, it is deliberate, because that is what makes the difference in our nation. It makes the difference between how we make progress or if we are going to stagnate. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana katika hii harakati ya mambo ya elimu, na nataka niseme nikiwa hapa Burieri leo, kuna wakati mlinialika wakati mlikamilisha jengo lenu hapo, lakini leo mimi nimefika hapa mwenyewe. Burieri hoye! Sikizeni bwana, chairman wa shule ameongea, amesema ya kwamba hii shule imejengwa, majengo yake kidogo sasa yameanza, haina nafasi ya kutosha kwa vijana wetu, na mimi nimekubali ya kwamba tutasaidiana na nyinyi kubadilisha hii shule yenu. Unasikia bwana chairman? Kwa hivyo nimekubali ya kwamba tutawajengea madarasa 30. Madarasa 24 pamoja na laboratories 4. Na hiyo kazi mimi nataka ianze, tukamilishe kabla ya Disemba mwaka huu, kazi hiyo yote iwe imekamilika. Tumekubaliana vile tumegawana kazi. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana ya kwamba huyu CS wangu bwana Eric Muridhi ataenda kuleta mchoro ya hiyo drawings ya shule hiyo, na mimi nitatumana pesa next week ya kuanza kujenga hiyo madarasa. Nataka nikiondoka hapa mnipatie account ya shule ndio tuanze kujenga hiyo shule, tukamilishe miezi 3-4 tuwe tumemaliza hiyo kazi, si ndio? Pia hapa nimeambiwa ya kwamba vijana wanakaa nje wakati wanakula lunch. Kwa hivyo nimekubali vile vile tutawajengea multipurpose hall, na nimeamurisha waziri wetu Bwana Ogamba ambaye ni mtu wenu wa sehemu hii atafutane na waziri Alice Wahome wakuje wajenge hiyo multipurpose hall. Hii madarasa mimi nitajenga na marafiki zangu, niko na marafiki wengi, si namna hiyo? Alafu shule yetu ya primary school, nimeambiwa kuna shule ya primary school hapa na iko na wanafunzi 2,000 na inahitaji madarasa, si namna hiyo? Kwa hivyo nimekubali ya kwamba tutajenga madarasa pia katika hiyo shule, madarasa 20 ya hiyo shule. Wewe Bwana Kili, sasa wewe ndio utakuwa nyapara wangu wa kuhakikisha hiyo kazi inafanyika. Na hiyo kazi tena nataka nikitoka hapa mnipatie akaunti ya hiyo shule, hiyo kazi vile vile ianze. Wewe ukimaliza next week, hiyo wiki ingine kazi ya ujenzi ianze. Nimekubaliana na chairman, atatafuta contractor na wewe ndio utasimamia hii ujenzi ya hapa chairman, si ndio? Tumekubaliana. So ile shule ya pale ya primary school Chugulu, hiyo shule ya Shugulu, hiyo shule ya primary school Tutawapatia milioni 25 ya kufanya hiyo kazi, na hii ya hapa tutatoa milioni 40 ya madarasa na milioni 70 ya multipurpose hall. Tumalize hiyo kazi, hii shule iinuke. Tukikamilisha hizo project zote ya hii shule.